Tayib. Mpo hadhir eh? Ha? Sasa katika nukta nyingine nataka muwe hadhiri sana ni hii ifuatayo. Na hapa ndo mtabainikiwa kwamba hawa jamani waongo sana. Unajua sisi ahlu sunna katika vitu ambavyo tunajifakharisha navyo, sisi hatuitakidi mpaka ipatikane dalili. Ndio raha tuliyokuwa nayo. Hatufanyi mpaka ipatikane nini? Dalili. Ikipatikana dalili tunafanya, hakuna dalili hatufanyi. Watu wa bid'a wote kwanza wenyewe wanaitakidi, wanafanya, wanaamini. Alafu baada ya kuwa wameshaitakidi, wameshafanya, wameshaamini, wanatafuta dalili sasa. Kwa hiyo yoyote itakayowakalia mbele yao, hiyo tayari ni dalili. Wakikosa dalili sasa ndani ya Qur'an au ndani ya Sunna sahihi, watatafuta hata maneno ya Waarabu, watayaungaunga, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi hii dalili yetu. Hilo wamelifanya sana na linawasumbua sana, na ndio maana ahlu sunna watabakia kuwa katika haki tu basi. Na wewe hata katika maisha yako tu ukisema utangulize mambo alafu utafute dalili baadaye, utaona mambo yanazidi kuwa ni magumu kwako. Hata katika masala tu ya kimuamala, masala ya kimaisha, kwenye ndoa, talaka, ushafanya tayari, alafu unaanza kutafuta fatwa, utapata shida, sababu kila fatwa ukishika ipo kinyume na wewe. Sasa utafuta fatawa inayokuunga mkono katika lile ambalo ulilolifanya. Lakini wewe kwanza kabla hujafanya sawa, tafuta dalili. Ndio ile alilmu kabla alqawli wal amal, elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda. Kinachowapa shida mashia kwamba waliitakidi Ali ni khalifa. Kuna aya ndani ya Qur'ani zinazungumzia ukhalifa wa Ali, sawa. Hasan ni khalifa baada ya Ali, Hussein ni khalifa baada ya Ali. Waishaitakidi tayari hivyo. Umar ni kafiri, Uthman ni kafiri, Abu Bakar ni kafiri. So Waislamu hawa masahaba wote walirtadi baada ya mtume kufariki, wameshaamini hivyo tayari. Sasa tuleteni ushahidi. Hapo inakuwa shughuli sasa. Lakini shughuli haiishii katika kutafuta ushahidi tu. Shughuli nyingine inakuja katika upande wa historia. Yaani ile historia ile inakataa jambo kama hili, jambo hilo halipo. Yaani ni kama vile wewe unakuja hapa au watoto zako au wajukuu zako wanakuja hapa, wanasema hivi, baba yetu ndio alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Baba yenu anaitwa nani? Anaitwa Mzee Juma Nasoro. Mzee Juma Nasoro, Wa wapi? Wa Horohoro. Huyo ndo alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Hivi ukizungumza haya maneno watu wakikusikiliza watasema huyu bwana ni kichaa, hana akili sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umezungumza jambo ambalo lipo kinyume na nini? Na ile historia. Yaani ile historia ya Tanzania inakataa kwamba rais wa kwanza hakuwa Mzee Juma Nasoro bana. Nyinyi hamjui tu historia, alikuwa Mzee Juma Nasoro babu yangu mimi. Alafu kang'ania sasa, ukaita waandishi wa habari, ukakaa nao pale. Kwa uongozi wa Tanzania ni wa kwetu sisi. Huu rais alikuwa hivi sasa, huyu hafai kwa sisi, ndio marais wa nchi, kwa sababu huu ndio usia wa babu yetu Mzee Nasoro alituachia usia kwamba yeye akifa kiongozi atakuwa kaka yetu. Serikali ili tu kukusaidia alisakakochoka kupeleka mirembe kwamba akaangaliwa huyu ana akili timamu. Si tumeelewana? Sasa mashia ndo kama vile Hili jambo ambalo ninaloelezea kwamba wameleta mambo ambayo katika dini hayaungi mkono, lakini ile historia ile inakataa. Kuyatilia nguvu haya ambayo nimeyazungumza, tumalizie kipande chetu hichi katika darasa yetu ya leo. Anasema hivi faslu, upambanuzi. Hapa akaelezea habari yote ya Hussein kwa ujumla, alafu baada ya hapo akaanza kuichambua kidogo kidogo. Na hapa kwa maelezo haya tu tutakayoyasoma utapata jawabu ya kwamba ni nani aliyemuua Hussein. Akasema hivi, fakanat faslun, upambanuzi. Fakanat imamatul Husayn, ukawa uongozi wa Husaini alayhi salam baada wafati akhihi, ni baada ya kufishwa kaka yake. Kwa sababu alipewa usia, na usia, ukisikia neno usia, usia haufanyi kazi mpaka aliyetoa usia afe, ndio usia unafanya kazi. Usia hauwezi kufanya kazi mtu yuko hai. Mtu akitoa mali yake akaandika usia, sawa, ni mpaka afe ndio utafanywa kazi ule usia. Kwa hiyo Hussein, fakanat imamatu al-Hussein, ukawa uongozi wa Hussein alayhi salam baada wafati akhihi, ni baada ya kufariki ndugu yake, bima qaddamnahu, kwa yale ambayo tumeyatanguliza, thabitatan, ni wenye kuthibiti, kwa sababu uongozi wa Hussein umethibiti qama au qaada, akiwa amekaa au akiwa amesimama, akitangaza yeye ni kiongozi, hakutangaza yeye nini, yeye ni kiongozi. Kwa hiyo Hassan alipofariki tu, tukio la Hassan kufariki pale pale uongozi ukachukuliwa na nani? Na Hussein. Wa ta'atuhu, na taa yake kumtii Hussein, li jamii alkhalq, kwa viumbe wote, lazima, ni jambo lenye kulazimu, lazima watu wote wamtii Hussein. Sasa jamani, tuulizane kidogo hapo, tutamtii vipi kiongozi alafu hatujui kama yeye ni kiongozi? Tutamtii vipi? Inawezekana hilo jambo? Haliwezekani. Ili mtu apewe taa ni lazima atangazwe kwamba huyu ni kiongozi. Sasa anasema ya kwamba ule uongozi wa Hussein ule ukawa umethibiti, na kumtii Hussein ni lazima kwa viumbe wote. Wa illam yad'u ila nafsihi alayhi salam, hata kama hakulilingania hilo ye mwenyewe alayhi salam. Umeona vituko hivyo? Yani yeye ni kiongozi, wa illam yad'u ila nafsihi, hata kama hakulingania hilo kwenye nafsi yake, hakulingania hilo yeye mwenyewe alayhi salam. Kwa nini hakulingania? Litaqiyati allati kana alaiha, kwa ile taqiya ambayo alikuwa nayo. Kwa Hussein alikuwa na taqiya. Unajua maana ya taqiya? Taqiya ni kuficha kile unachokiamini na kudhihirisha kile ambacho haukiamini, ambacho kinaafikiana na wale ambao unaishi nao. Ndio maana ya taqiya, ambayo ni sehemu katika uongo na unafiki na uzandiki wa hali ya juu. Taqiya ni nini? Taqiya ni kudhihirisha kile ambacho haukiamini, ambacho kinaafikiana na wale ambao unaishi nao, ndio taqiya. Na hiyo taqiya ndio mashia wanayoitumia kuwahadaa Waislamu. Anaweza akaja hapa akakaa na nyinyi, sawa, akadhihirisha mnachokiamini nyinyi, lakini yeye hayuko pamoja na nyinyi. Kazi yake ni kuchukua habari zenu anazipeleka. Wale wa sasa hivi wana mpango huu, sasa hivi wana mpango huu, kama vile usalama wa taifa. Sawa? Taqiya.
Na hili jambo mashia wamelitumia, wameleta madhara makubwa sana katika jamii za Uislamu. Na kuna baadhi ya misikiti ni makatibu, katika baadhi ya misikiti ni maimamu, katika baadhi ya misikiti ni weka hazina, lakini ni mashia. Wengine walijulikana baadaye. Mimi ninavyo baadhi ya visa, lakini sitaki kuvitoa sababu vitatutoa nje ya nini, ya maudhui yetu. Kuna watu walipewa uongozi wa misikiti kwa miaka mingi, wale jamaa hawajui kama huyu ni Shia. Baadaye kumbe huyu ni Shia. Shakuwa Shia tayari, ameshakuwa na nafasi kubwa, ameshakuwa na wafuasi pale msikitini. Kumtoa ilikuwa shughuli, sababu kimtoa anakuletea hoja za kielimu, sawa, anakuletea shubha. Hili wanalifanya sana katika misikiti, katika taasisi mbalimbali za kidini, wanajichomeza mule, sawa. Na huwezi kumjua, yani huwezi kumjua, hata ufanye vipi huwezi kumjua. Labda siku aamue tu masa leo nataka watu wajue kama mimi ni Shia, atafanya tukio moja pale, ha, vipi tena? Sisi tupo hapo. Sio, tumeelewana? Huko kwenye kuolewa huko, mimi nina matukio mengi ya vijana ambao walikwenda kuwaoa wanawake wamevaa hijabu za kisheria, wakidhani kwamba hawa ni ahlu sunna wenzetu, kumbe ni mashia. Hii sio matukio ya Irani huko, Iraki huko, hapa hapa Tanzania. Hayo matukio ni mengi. Hayo matukio ni mengi. Kijana anakaa na mke wake, anajua huyu ni ahlu sunna mwenzangu. Sasa labda nifikia hatua wameshapata watoto wawili, sasa kwenye kuwasomesha watoto sasa tuwapeleke wapi? Wapeleke madrasa fulani pale kwa mashia. Kwani wana shida gani? Wapeleke tu huko huko, kwani mashia wana tatizo gani? Wewe mke wangu mbona kama vile sikuelewi? Na ndio hivyo, hakuna shida yoyote, wote wale ni Waislamu tu. Sio, tumeelewana? Kwa sababu mikakati ambayo mashia wanaitumia na wameitumia katika baadhi ya nchi kueneza ushia ni kupitia wanawake. Kupitia wanawake. Vitoto vidogo vinapewa semina maalumu, vinafunzwa vizuri kabisa. Sawa? Baada ya hapo, nendeni katika miji yenu. Na utaona mabarobaro yanataka kuoa, gharama yake nafuu tu, mahari 20,000 tu, haina shida. 20,000 tu. Lakini wao wanaambiwa, wewe hakikisha unampa mapenzi ya hali ya juu huyo mwanaume. Ye mapenzi ya hali ya juu, taa ile ya kupitiliza mpaka inakaribia katika shirki. Kila utakachomwambia, wallah, sawa mume wangu, sawa mume wangu. Najua kweli nimepata mke mimi. Kikaa na wanaume wenzako wajifaragua kweli kweli, mimi nimepata mke, kumbe jishia. Sasa wale wanaambiwa hivi, wewe sisi tunataka wale watoto wao tu basi. Sisi tunataka wale watoto wao. Kizaa mtoto, tunataka mtoto huyu umpandikize itikadi za kishia. Wewe una shida zako kazini, yeye ndo anakaa na mtoto. Hili nalolizungumza limefanyika katika baadhi ya miji na humu Tanzania linafanyika. Sasa Tanzania wanakuwa wanakwama kwa sababu kijana akishajua kwamba huyu ni Shia, ndio inafia hapo hapo. Yaani hapo hapo ndio itakufa na itakuwa ni vita kuhusu watoto. Kwa hiyo bado Tanzania hawajapata nguvu, lakini ni mkakati ambao upo. Na ndio maana ukienda hapo barabara ya ngapi hapo? Barabara ya 4, acha barabara ya 4 hapo. Vitoto vile vya kike vimejaa kibao. Vimejaa kibao. Wengi sana utawakuta wengi hapo wamezagaazagaa. Wale wewe ukiwakuta hawajavaa vimini, ushaelewa, wala hawajavaa vitani, wamevaa hijabu ile ya kisheria ndio wamevaa wao.
Ingia sasa pale uone habari yake. Kwani wale wanaolewa na nani? Wanaolewa na Mashia? Wale hawaolewi na Mashia. Mashia hawaoi, wenyewe wanapiga za muta tu basi. Shia hawezi kuoa, Shia anapiga muta. Kwa wale watapigwa muta wale, wewe unakwenda kuoa pale. Ukienda kuoa wenye shida wao ni watoto. Haya, turudi tuachane na hilo la takia. Sasa wanasema ya kwamba Hussein yeye alikuwa ni kiongozi baada ya nani? Baada ya Hassan, hata kama hakutangaza. Kwa nini hakutangaza? Litaqiyati allati kana alaiha, kwa ajili ya taqiya ambayo ilikuwepo. Hussein alifanya taqiya, ina maana Hussein alificha ule uongozi wake mbele ya jamii, sawa? Halafu akadhihirisha kwamba yeye ni raia wa kawaida ili aafikiane na ile jamii ambayo iliyomzunguka, kwa sababu jamii iliyomzunguka haimtambui kwamba yeye ni kiongozi. Sasa jamani, tuulizane, Mashia watusaidie hapa, kuna faida gani ya uongozi wa sampuli hii? Yeye ni wewe kiongozi gani ambao raia hawajui kama wewe ni kiongozi? Kuna faida gani ya uongozi wako? Hiyo ni sababu ya kwanza hii iliyompelekea Hussein asiwaambie watu kwamba yeye ni nani? Ni kiongozi. Na hapa tunaweza tukapata nguvu sisi kusema kwamba ile hadithi ya Mtume ile ni ya ile hadithi ya Mtume ile kwamba watoto wangu hawa wawili ni viongozi wakiwa wamekaa au wamesimama, itakuwa ni hadithi ya siri, watu walikuwa hawaijui, au ni hadithi ya uongo Mashia wameitunga. Na huu usia huu kwamba Mtume alitoa usia kwa Ali, Ali akatoa usia kwa nani? Kwa Hassan. Hassan akatoa usia kwa nani? Kwa Hussein. Huu utakuwa ni usia wa siri, kwa sababu baada ya Hassan kufariki kiongozi alikuwa nani? Hussein, kwa mujibu wa itikadi ya Kishia. Lakini Hussein hakutangaza hilo jambo, akakaa nalo kimya. Kwa nini alikaa nalo kimya? Kwa ajili ya taqiya, akaficha ule uongozi. Na taqiya tumesema kuficha unachokiamini, ukadhihirisha kitu ambacho haukiamini ili uwafikiane na ile jamii inayokuzunguka. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilimfanya Hussein asitangaze nini? Uongozi. Walhudnat, na sulhu baada ya mzozo. Hudna, neno hudna katika lugha ya Kiarabu ni sulhu iliyopatikana baada ya mzozo kupita. Walhudnati, na sulhu alhasilati iliyopatikana bainahu, baina yake yeye, wa baina Muawiya ibn Abi Sufyan, na baina ya Muawiya bin Abi Sufyan. Huwezi kusema radhiallahu anhu hapa, haiwezekani, yani hilo huwezi kulikuta, kwa sababu kwa wao huyu ni kafiri, si Muislamu. Sawa. Na sulhu iliyopatikana baina yake yeye na baina ya Muawiya bin Abi Sufyan, ina maana kulikuwa kuna makubaliano baina ya Hussein na nani? Na Muawiya. Yale makubaliano yale yalimfanya Hussein asitangaze kwa watu kwamba yeye ni kiongozi, na Muawiya ndio akawa nani? Akawa kiongozi. Taqiya hiyo. Faltazama alwafaa biha, akalazimiana na kutekeleza nini? Ile sulhu, yale makubaliano ya sulhu. Muawiya ni Muislamu au kafiri? Muislamu. Kwa ahlu sunna ni nani? Muislam. Kwa mashia ni nani? Kafiri. Na ukitaka kujua Shia tu, ukitaka kumjua huyu ni Shia, wewe sema tu Muawiya radhiallahu anhu, hakubali hata kidogo, hakubali. Muawiya afadhali wengine, afadhali Abubakar kidogo, lakini Muawiya hapana, hakubali. Sawa. Sasa kama Muawiya alikuwa ni kafiri, sawa, halafu yeye akafanya sulhu Baina yake yeye na nani? Na Hussein. Sulhu ambayo ilimpatia Muawiya kuwa ndiyo kiongozi, akawa ndiyo kiongozi wa Waislamu na akajulikana yeye ni kiongozi wa nani? Wa Waislamu. Huyu Hussein huyu akawa anashindwa kuwaambia watu kwamba mimi ni kiongozi kwa sababu ya nini? Ya taqiya na kutekeleza huu mkataba wa sulhu baina yao. Swali linakuja, kweli inafaa kiongozi wa Kiislamu kukaa kimya asitangaze uongozi wake halafu ampatie kafiri awaongoze Waislamu? Hilo linawezekana au linafaa katika dini? Lazima anatakiwa atetee nafasi yake. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hakukalia kimya utume wake. Aliutangaza utume wake, alipingwa, akatishiwa kuuawa, akafanywa vitisho, hakukaa kimya. Jamani, mimi sasa hivi sasa mimi sio mtume tena, yaani mambo ya utume haya yatatuletea shida. Akadhihirisha ule ukafiri ambao Makureishi waliokuwa nao. Linawezekana hilo kwa mtume? Haikutokea. Kwa nini sasa kwa Hussein ilitokea? Sasa kwenye kulitetea hili sasa, angalia utetezi wao, wanasema hivi: wajara fi dhalika, na akapita katika jambo hilo. Jambo gani? La kukaa kimya asitangaze uongozi wake. Majra abihi amiri almu'minin alayhi salam, mapito ya baba yake amiri almu'minin alayhi salam, wa thubuti imamatihi ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi, na kuthibiti uongozi wake baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi, ma'asumuti, pamoja na kukaa kimya. Narudia tena, wajara, na akapita, fi dhalika, katika jambo hilo. Jambo gani? Jambo la kukaa kimya, kutokutangaza kwamba mimi ni kiongozi na kukubali makafiri waendelee kuongoza Waislamu. Akatumia msimamo huo na mapito hayo ambayo alipita kwenye mapito hayo abihi, baba yake amiri almu'minin alayhi salam, wa thubuti imamatihi, na kuthibiti uimamu wake baada nabii sallallahu alayhi wa ali, baada ya mtume sallallahu alayhi wa ali, ma'asumuti, pamoja na kukaa kimya. Kiongozi baada ya mtume alikuwa nani? Kwa Mashia alikuwa nani? Ali. Kwa sababu gani? Kuna usia alipewa Ali na mtume kwamba wewe ni kiongozi. Kwa Ahlu Sunna kiongozi alikuwa nani? Abu Bakr. Sasa Mashia wanasema hivi, Ali hata kama kiongozi alikuwa ni nani, lakini kiongozi wa kweli alikuwa ni nani? Ali. Ali alikaa kimya, akajificha, akafanya taqiya, hakudhihirisha ule uongozi wake mbele ya Abu Bakar. Kwa hiyo akakaa yeye ni raia, akadhihirisha uraia wake kwa Abu Bakar, kwa Umar, kwa nani? Kwa Uthman. Yeye amekaa zake kimya, hasemi kama mimi ni kiongozi. Kwa nini? Taqiya. Alifanya nini? Taqiya. Kwa hiyo ukilishangaa hilo kwa Husaini, hii hali ya Husaini hii ameitumia msimamo huu kama vile msimamo wa nani? Wa baba yake. Pia baba yake naye pia alikaa kimya hivyo hivyo, akamwacha kafiri Abubakari atawale, akaja kafiri Umar akatawala, akaja kafiri Uthmani naye akatawala, lakini mtawala sahihi alikuwa ni nani? Ni Ali. Haya, sio hivyo tu kwa Amiri al-Mu'minin Ali wa imamati akhihi al-Hasan, na uongozi wa ndugu yake Hasan alayhi salam, baada al-hudnati, baada ya sulhu, ma'a al-kaffi was-sukuti, pamoja na kujizuia na kukaa kimya, kwa sababu Hasan alikuwa kiongozi wa Waislamu kwa dhahiri baada ya baba yake kufariki. Ukatokea mzozo baina yake na Muawiya, kwa maslahi akajiuzulu katika uongozi. Wakaandika mkataba na Muawiya pale, bana, mimi nakuachia, utakuwa ndiye kiongozi wa Uislamu, mimi nitakuwa raia. Wanasema kuanzia pale, sawa, Hasan akatumia taqiya, akawa uongozi wake kauficha huko ndani ya moyo. Halafu akamwachia kafiri Muawiya, ndio akawa nani? Kiongozi. Ndio akasema wa imamati akhihi al-Hasan, na uongozi wa ndugu yake Hasan alayhi salam, baada al-hudnati, baada ya sulhu, ma'a al-kaffi, pamoja na kujizuia, wasukuti, na kukaa kimya. Kwa hiyo kumbe kiongozi baada ya mtume alikuwa ni nani? Ali bin Abi Talib, lakini alifanya taqiya mpaka alipofariki Uthman, ndo akawa kiongozi wa wazi. Hasan naye baada ya kujiuzulu katika uongozi aliendelea kuwa ni kiongozi, lakini kwa taqiya mpaka alipofariki Hussein naye akawa nani? Kiongozi. Muawiya bado yuko hai hapo, na Muawiya kwa wao ni kafiri, si Muislamu. Kwa hiyo Waislamu wanaweza kafikia hatua wakajiuzulu katika vyeo vyao vya utawala, alafu wakachukua makafiri wakawa ndio viongozi wao. Je, hili jambo linafaa katika dini? Lakini kwenye kulitetea hili wakasema hivi, hiyo hali haikuwa tu kwa Hasan, Hussein na Ali, hata kwa mtume pia ilikuwa hivyo hivyo. Wakasema wakanu fi dhalika ala sunani nabiyillahi sallallahu alayhi wa alihi, na walikuwa katika jambo hilo juu ya mwenendo wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Ina maana mtume naye kuna kipindi alikuwa sio mtume au alificha utume wake. Wanasema wakanu fi dhalika, na walikuwa hawa Hasan, Hussein, Ali katika jambo hilo la kukaa kimya, kuuficha ule uongozi wao, kutokutangaza, wanapita katika hilo ala sunani nabiyillahi, juu ya mwenendo wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ali, wa huwa fi shi'bi, hali ya kuwa yeye yupo katika majabali, mahsurun, amezuiliwa. Ashi'bi ni zile njia zinazopatikana baina ya milima miwili, yale mabonde yale. Fi shi'bi, katika mabonde au njia za milimani, mahsurun, amezuiliwa. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafananisha sasa katika historia, kipindi yuko Makka salitengwa na Makureishi, walimtenga, ikawa amejikusanya yeye na baadhi ya watu katika Banu Hashim, wakawa wanaishi katika majabali, sawa, mpaka ule mkataba wa Makureishi ulipokuja kuvunjwa. Kipindi mtume ametengwa na watu wake katika yale majabali, amekaa pale kwa muda wa miaka mitatu. Je, alikuwa ni mtume au hakuwa mtume? Alikuwa ni mtume. Alikuwa anafanya dawa au hafanyi dawa? Alikuwa hafanyi dawa, sikazuiliwa. Kwa hiyo kule kuzuiliwa kwa mtume katika ile miaka mitatu katika zile njia za katika yale mabonde katika mji wa Makka, sawa, na ikawa hana uwezo kutangaza dawa yake, hilo halikumfanya yeye asiwe mtume. Kwa hata Ali bin Abi Talib naye, sawa, hakupewa nafasi ya kutawala. Kule kutokupewa nafasi ya kutawala haimfanyi yeye kuwa sio mtawala. Wa inda khurujihi muhajiran min Makkah, na wakati wa kutoka kwake akiwa anahama kutokea Makka, mustakhfiyan fil ghari, amejificha katika pango. Wa huwa min a'daihi, na yeye kwa maadui zake, masturun, mwenye kujificha au ni mwenye kufichwa. Kipindi mtume anajificha pale, anahama, si ndio? Anatoka anajificha. Kule kujificha kwake kule, anatoka Maka na kwenda Madina, kule kujificha kwake kule kuliondoa utume wake? Hakuondoa. Basi kama hakukuondoa utume wake, basi hata maimamu wetu kuto kutangaza si ishara kwamba sio maimamu. Mmeona hiyo akili hiyo? Akili hiyo mmeiona? Hiyo ni chenga ya mwili kuja kutetea upotofu. Kwa sababu katika maswali ambayo tunayahoji hapa, mtume alijiuzulu au hakujiuzulu? Hakujiuzulu. Mtume alipofika Madina Kipindi Mtume anatoka hapa anakwenda, anatoka Maka anakwenda Madina, hakufanya dawa. Alikutana na Suraka, si ndio? Suraka alipewa kazi na Makureish kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakatokea aliyotokea na Mtume akamwombea dua. Sawa? Ile dua Mtume Suraka alikuja kuikumbuka ile dua baada ya kusilimu. Na lile ambalo Mtume alimuombea Suraka kalipata baada nini? Baada ya kusilimu. Lakini katika safari yake alifanya dawa, akajenga msikiti wa Quba kabla hajaingia katika mji wa Madina, na akaswali Ijumaa njiani. Yote haya ni mafundisho ya Uislamu. Lakini wao wanataka kutengeneza mazingira kuleta shubha ya kwamba hawa maimamu wetu hawa, hata kama hawakutangaza ule uimamu wao, wao bado ni maimamu. Kuna faida gani ya kuwa na kiongozi ambaye hatumjui? Yaani kwa mfano, yani hapa tulipo hapa, imamu wetu ni nani? Si huyu bwana. Alafu si ni mtolee mfano nani? Yeye yule mzee kule. Sawa? Yeye ni imamu. Yaani katika nafsi yake anajua kwamba mimi ndio imamu wa msikiti. Alafu hajamwambia mtu yoyote hapa msikitini. Kaka zake kimya. Kaka kimya tu. Lakini yeye ndio imamu wa msikiti, yeye ndio mweka hazina wa msikiti, yeye ndio kila kitu, yeye ndio katibu wa msikiti, yeye ndio mwenyekiti wa msikiti. Lakini kaka kimya. Hivi sisi waumini wa msikiti huu tuna faida gani na yeye? Hatuna faida yoyote tunayoipata kwake. Hatupati faida yoyote kwake, wala hatupati madhara yoyote kwake. Na tukikutana naye sisi hatujui kama huyu ni imamu. Alafu yeye mwenyewe kwenye vikao vya msikiti anakaa. Sawa? Akikaa katika vikao, watu wote kwenye vikao wanajua huyu ni maamuma tu kama vile waumini wengine, ni mjumbe tu katika mjumbe wa vikao. Alafu baada ya miaka 20 awaambiwa watoto zake, mimi ndio nilikuwa imamu wa ule msikiti. Watoto zake wanakuja kwamba ule msikiti baba yetu ndio alikuwa ndio imamu. Babu yenu alikuwa ni imamu yeye. Mbona alikuwa anaswali kawaida tu? Alikuwa asemi tu. Basi tahira. Hana akili timamu. Ndivyo ambavyo tunafanya nini? Mashia. Kwa hiyo ni jambo ambalo historia inakataa, na ndio maana katika vipengele ambavyo vinawachanganya wao, kwa nini hawa maimamu wakubali kutawaliwa na makafiri? Kwa sababu Abubakari kwa wao ni kafiri, Umar kwa wao ni kafiri, Uthmani kwa wao ni kafiri, Muawiya kwa wao ni kafiri. Si Waislamu hawa. Kwa nini wakubali ya kwamba hawa makafiri washike madaraka? Ni kweli inawezekana serikali ya Kiislamu, dola ya Kiislamu wajiuzulu katika ule utawala, afu wawalete makafiri wao ndio watawala wao? Inawezekana kweli?